Ya vitu hivi.
Number one, I've said the gifts which are given by the Holy Spirit and the ministries which they are given by the Lord Jesus Christ and the works which are the doing of the Lord himself, God himself.
Jambo la kwanza, karama zinazotolewa na Roho Mtakatifu, alafu huduma zinazotolewa na Bwana Yesu Kristo, na utendaji kazi ambao ni matendo ya Mungu mwenyewe, ndiye atendaye kazi.
He's the one who does the works. The Bible says in Philippians chapter 2 verse 13 that God is the one who is working in us, both to will and to act and to do.
Kwenye Filipi 2:13 anasema ni Mungu atendaye kazi ndani yetu, kufanya kwetu na kutenda kwetu,
He's the one who is working.
ndiye anayetenda kazi,
The Bible says, for it is not your strength, but it is God who is effectively at work in you, both to will and to work.
sio kwa nguvu zenu, bali ni Mungu ambaye yuko kazini ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu, kukutia nguvu na kuweka ndani yako shauku na uwezo wa kutimiza kusudi lako.
That is strengthening, energizing, and creating in you the longing and the ability to fulfill your purpose. Hallelujah.
Haleluya.
We know the Holy Spirit, Jesus, and God the Father are one.
Tunamjua Roho Mtakatifu, Yesu na Mungu Baba ni wamoja, ni wamoja, lakini ni kitu kimoja.
They are one. But they are the same. But the difference is the working.
Tofauti ni kwamba utendaji kazi, kuna karama mbalimbali, kuna huduma mbalimbali na kuna kazi mbalimbali, lakini Mungu ni yule yule atendaye zote.
There are diversity of gifts. There are varieties of ministries. There are varieties of works. But God is the one who does them all. Hallelujah.
Haleluya.
Now the Bible shows us, Apostle Paul is revealing this to us, that the Lord descended,
Biblia inaonyesha kwamba Mtume Paulo anadhihirisha hili kwamba Bwana alishuka chini, na aliyeshuka chini ndiye aliyepaa akajaza vitu vyote kwa uwepo wake.
and the one who descended, he also ascended and filled all things by his own presence. And in verse 11, the Bible says, he gave some to be apostles, some to be prophets, some to be evangelists, some to be pastors, and others to be the teachers, to shepherd and guide and instruct.
Na mstari wa 11 Biblia inasema akawapa watu kuwa mitume baadhi, baadhi kuwa manabii, baadhi kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji, na wengine kuwa walimu, kulea na kuamrisha na kutunza.
Now, verse 12, this is the purpose of him to give the five-folding ministries.
Sasa mstari wa 12, hili ndilo kusudi la yeye kutoa huduma tano tano.
Because, and remember, this happened not when he descended, is when he ascended.
Hii ilitokea sio aliposhuka, bali alipopaa.
So it is of the glory of Christ from his resurrection.
Ni katika utukufu wa Kristo kutoka kwenye ufufuo wake.
So you cannot deny the working of the five-folding ministries in the church,
Huwezi kukana utendaji kazi wa huduma tano kanisani.
because they were not happening when he descended.
Haikutokea aliposhuka, ziligawiwa alipopaa juu.
They happened when he ascended. So the ascension of Christ is of the glory of resurrection.
Kwa hiyo kupaa kwa Kristo ni kwa utukufu wa ufufuo.
So he gave that from the power of resurrection.
Kwa hiyo aligawa hizo huduma kutoka kwenye nguvu ya ufufuo, baadhi wawe mitume.
Some to be apostles. So the church has to recognize, because that's the truth of the word, that's the truth of the scripture, and that is the reality of Christ, that he gave five-fold ministries in the church.
Lazima kanisa litambue hiyo ndio kweli ya maandiko na ndio uhalisia wa Kristo, kwamba alitoa huduma tano kanisani.
You cannot deny. You can't just say, we only agree with pastors.
Hauwezi kukana, hauwezi kusema tu kwamba tunakubaliana na wachungaji, hatukubali hakuna mitume au hakuna waalimu, hakuna manabii.
We don't agree with apostles. Oh, we only agree with teachers. We do not agree with prophets. That is you.
Wewe, huyo ni wewe, ni mtazamo wako wa kidini.
That is your religious mind. But according to the word of God, according to the scriptures, he gave some to be prophets, apostles, pastors, teachers, evangelists in the church.
Lakini kulingana na neno la Mungu na maandiko, aliwapa baadhi kuwa manabii, mitume, wachungaji, waalimu na wainjilisti katika kanisa.
Are you listening?
Tunasikilizana?
This is very important.
Hii ni ya muhimu sana.
And the Bible says, and he did to full equip and perfect the saints.
Na Biblia inasema kwa kusudi la kuwakamilisha na kuwatengeneza watakatifu.
See that scripture very clear.
Ona hilo andiko vizuri.
He says, why Jesus gave some to be apostles?
Anasema kwa nini Yesu aliwapa wengine hizo huduma tano?
Why he gave those five-fold ministries? He did that to full equip.
Alifanya hivyo ili kuwakamilisha na kwa ukamilifu, sio nusu, ni kitu kamili, kuwakamilisha na kuwaandaa watakatifu, watu wa Mungu, kwa ajili ya kazi za huduma.
That is full, not half. It is the perfect one. To equip and perfect the saints, the God's people, for works of service. For work of service.
Kazi za huduma.
So now the purpose here was just to equip them in fullness and perfection.
Sasa kusudi hapa ni kuwaandaa katika utimilifu na ukamilifu, na kuwajenga na kuwakamilisha.
To equip them and to perfect. So the intention was for the fullness
Sasa kusudi ni kwa ajili ya ukamilifu, ukamilifu wa kujenga waamini na kuwatimiliza na kuwajenga watakatifu.
of building believers and the perfection of edifying the saints. Then by doing that, now the works of the service, it will be done in a perfect way.
Kwa kufanya hivyo, sasa kazi za huduma zitatendeka katika ukamilifu.
That is what it means.
Ndio inachomaanisha hapo, kazi za huduma,
The work of service to build up the body of Christ.
kujenga mwili wa Kristo, na ambalo ndilo kanisa.
And that is the church. So from that scripture, it means if we do not have the working of the five-folding ministries, if we don't have the working of the five-folding ministries, we will start to miss the full equipping of the saints.
Manake kutoka kwenye andiko hilo ina maana tusipokuwa na utendaji wa huduma tano, tusipokuwa na utendaji kazi wa huduma tano, tutakosa ule kukamilishwa kwa watakatifu.
We will miss the perfect way of working in the service in the church.
Tutakosa namna kamilifu ya kutenda kazi kwenye kanisa.
Something will be missed in the church.
Kuna kitu kitakosekana kwenye kanisa, kitakosekana, nakwambia.
Something will be missed in the church, I'm telling you. And this is what has made people even to come out of the church, to work out of the church.
Na hili ndilo limefanya watu waondoke makanisani, wengine wameenda wameanza makanisa yao na huduma zao.
Some, they have gone and started their own ministry, their own church. And frankly speaking, they were not sent by God to do so.
Na kusema kweli hawakutumwa na Mungu kufanya hivyo,
But they failed to live in a condition of misunderstanding and misconception of the ministry.
ila hawakuweza kukaa mahali ambapo hakuna maelewano katika huduma.
Because they're in the place where even when you prophesy, it looks like you are demonic possessed.
Wako mahali ambapo akitoa unabii ni kama amepagawa na pepo.
So they couldn't stay in that church.
Hawezi kukaa kwenye kanisa kama hilo.
Now, the church here is not a building.
Sasa kanisa hapa sio jengo.
The church here are believers.
Kanisa ni waamini waliotengwa na Mungu, eklesia,
Those who are separated by God. The ecclesia. Now, for them to be built up as the body of Christ, we must acknowledge the five-folding ministries.
ili wajengeke kama mwili wa Kristo. Lazima tutambue huduma tano, sio tu kuzitambua, lakini kuhakikisha
And not just acknowledging them, but to make sure that they are full in their assignment.
zipo kazini,
They are full in the assignment and the working of the service.
zipo kazini na wanatenda kazi ya huduma.
You know, yes, of course, some may be prophet, but they are not doing what they are sent to do.
Wengine ni manabii lakini hawafanyi walichotumwa kufanya.
Some may say they are apostles, but they are not for the body of Christ.
Wengine wanasema ni mitume lakini hawapo kwa ajili ya mwili wa Kristo.
They don't care about their church.
Hawajali kuhusu kanisa.
So you must have that intention of Christ in you.
Lazima uwe na hiyo nia ya Kristo ndani yako.
The mind of Christ for the ministry.
Nia ya Kristo kwa ajili ya huduma.
What was the mind of Christ to give the fivefold ministries?
Nini nia ya Kristo ya kutoa huduma tano?
To equip and perfect the saints.
Kwa ajili ya kujenga na kuwakamilisha watakatifu.
Why Jesus is equipping them?
Kwa nini Yesu anawajenga?
Because he wants to use the able ministers.
Anataka kuwatumia watumishi waliojengeka ili awatumie.
And for him to use them, he equipped them for the work of the service, to build up the body of Christ, the church.
Anawajenga kwa ajili ya kazi ya huduma, kujenga mwili wa Kristo, kanisa.
If you want to see the congregation of saints like this one,
Ukitaka kuona kusanyiko la watakatifu kama hili, kanisa ni imara, lazima ufahamu nafasi na
the church is strong. You must understand the place, the importance, the significance of having the five-folding ministries, allowing them to work in the church.
umuhimu wa kuwa na huduma tano na kuziruhusu zitende kazi.
Now, I don't say that there must be 1 to 5 who are named apostle, prophet.
Sasa sisemi
No, but we must see that thing is working.
kwamba kuwe na watu watano wanaitwa mtume, nabii, mchungaji, lakini tuone hicho kitu kinatenda kazi na hakipuuzwi, hakidharauliwi.
It's not neglected. It's not despised. You understand the importance of it.
Unaelewa umuhimu wa hicho.
Hallelujah.
Haleluya.
And verse 13, he continues to speak and says that he gave these fivefold ministries until we all reach oneness in the faith, in the knowledge of the Son of God.
Na mstari wa 13 anaendelea kusema, anasema alitoa hizi huduma tano mpaka tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu.
You see that?
Unaona hilo?
The expression of the knowledge of Jesus
Udhihirisho wa ufahamu wa Kristo
is not just given to pastors only or prophets only or teachers only.
haujatolewa kwa wachungaji au manabii au waalimu tu.
No, it is given from that in the body of Christ.
Hayo maarifa yamepewa mwili wa Kristo.
So the expression of that knowledge, it has to come from all five-folding ministries.
Kwa hiyo udhihirisho wa hayo maarifa unapaswa kutokea kwa huduma zote tano.
And that is the assignment, to teach people, to teach people so that they will grow spiritually and become mature.
Na hiyo ndio kazi, kuwafundisha watu ili wakue kiroho na kuwa watu wazima, wawe waamini waliokomaa, wafikie cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo,
They become mature believers. The Bible says, reaching to the measure of the fullness of Christ, manifesting his spiritual completeness and exercising our spiritual gifts in unity.
waadhirishe na kutendea kazi karama za Roho kwa umoja.
Do you see that word? You exercise spiritual gifts, but in unity.
Tendea kazi karama kwa umoja.
You do the work of ministry, but in unity.
Unatenda kazi ya huduma lakini kwa umoja.
That unit doesn't mean having one church, a church of a certain place.
Huo umoja haimaanishi tu na kanisa moja, kwamba kanisa la mahali pamoja.
No, but it means we are all doing it on the foundation of Christ, growing to the measure of the fullness of Christ.
Hapana. Ila inamaanisha wote tunafanya katika msingi wa Kristo na kukua katika kimo cha utimilifu wa Kristo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Are you listening?
Tunasikilizana.
So the body of Christ, the church, has the measure, has its measure.
Kwa hiyo mwili wa Kristo, kanisa lina kimo, lina kimo chake.
And our measure is of Christ, the fullness of Christ.
Na kimo chetu ni kile cha Kristo, utimilifu wa Kristo.
So we don't approve that you are spiritually grown up
Yaani hatuthibitishi kwamba kweli umekuwa kiroho kwa sababu tu unafanana na mchungaji wako.
just because you are like your pastor. No, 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 no.
Hapana.
Your pastor is not the measure.
Mchungaji wako sio kipimo.
Maybe you may think it's the measure, but Christ is the measure.
Unaweza ukafikiri ni kipimo, lakini Kristo ndio kipimo.
We are not growing to the measure of the pastor.
Hatukui kwenye kipimo cha mchungaji, tunakuwa kwenye kipimo cha Utimilifu wa Kristo.
We are going to the measure of the fullness of Christ. Because he's the Lord of all.
Yeye ndiye Bwana wa yote.
Hallelujah. He has already ascended.
Haleluya. Ndiye aliyepaa juu sana,
He is the one who descended and is the one who has ascended.
ndiye aliyeshuka chini na ndiye aliyepaa juu sana, ndiye aliye na utimilifu wa kimo.
So he has the fullness of the measure. Are you listening?
Tuko pamoja?
So we grow to the measure of the stature, the fullness of Christ.
Kwa hiyo tunakuwa kwenye kimo cha utimilifu wa Kristo.
That's why the fivefold ministries, if you neglect one of them, something will be missed, even in the church services.
Ndio maana huduma tano, ukipuuza moja wao, kuna kitu kitakosekana hata katika ibada za kanisani.
Are you listening?
Tunasikilizana?
Because some, they say, we don't need this kind of ministry.
Kwa sababu baadhi wanasema hatuhitaji hii huduma.
Some, they say, we don't need prophets.
Wengine wanasema hatuhitaji manabii, wanatuchanganya.
They have confused us. Just because there are some prophets are confusing you, doesn't mean every prophet is a confuser.
Kwa sababu tu kuna baadhi ya manabii wanakuchanganya, haimaanishi kila nabii ni amechanganyikiwa.
And just because a prophet is confusing you also, doesn't mean he's a confuser.
Kwa sababu nabii anakuchanganya,
Maybe you are the one, you don't have enough understanding or capacity in your sense to catch up with the things that are released.
pengine wewe ndio hauna ufahamu wa kutosha, uwezo katika ufahamu wako wa kuendana na vitu vinavyoachiliwa.
But as the church, we have to acknowledge the ministry, the gift, and the works.
Lakini kama kanisa tunapaswa kuthibitisha na kutambua huduma, karama na kazi.
If the church denies these three things, confusion is inevitable.
Kama kanisa likikana hivi vitu vitatu, kuchanganyikiwa hakukwepeki.
You will see confusion in the church.
Utaona michanganyo
You will see other things there.
na vitu vingine hapo.
And some people have started to build their own doctrines, their custom and tradition, their religious things, and teaching people as if it is the word of God.
Wengine wameanza kujenga mafundisho yao wenyewe na tamaduni zao na vitu vyao vya kidini. Wanafundisha watu kana kwamba ni neno la Mungu, kwa sababu wamekosa hivi vitu vitatu.
Just because they have missed these three things. Because these three things, they come in a strange way.
Hivi vitu vitatu vinakuja katika namna tofauti.
And I will give you an example.
Nitakupa mfano.
Come to the ministry.
Njoo kwenye huduma.
Number one, for example, ministry.
Kwa mfano kwenye huduma, huduma zile tano.
The fivefold ministries. There are a lot of denominations in Christianity.
Kuna madhehebu mengi kwenye Ukristo wanakana huduma ya kinabii na huduma ya kitume.
They deny the prophetic, the apostolic. So they say there is no prophets.
Wanasema hakuna manabii, hakuna manabii, hakuna mitume.
There are no prophets. There are no apostles. They deny something in the ministry.
Wanakana kitu kwenye huduma, lakini wanakubali kwamba kuna walimu, kuna wachungaji, kuna wainjilisti.
But they agree there are teachers, there are pastors, and evangelists. Come to the gift.
Njoo kwenye karama, karama za Roho, zile karama tisa ambazo Mtume Paulo ameandika kwenye Wakorintho wa pili 12:7.
The gift of the Spirit. Those 9 gifts that Apostle Paul mentioned in 1 Corinthians chapter 12 from verse 7. Now look there. You will see there is the gift of discernment of spirit,
Angalia, kuna karama ya kupambanua roho, kupambanua roho, na karama ya uponyaji, karama ya miujiza, na karama ya kunena kwa lugha
discernment of the Spirit, and the gift of healing, the gifts of miracles, diversity of tongues, and the gift of interpretation of tongues.
na kutafsiri lugha.
You see, these are the gifts of the Spirit.
Unaona, hizi ni karama za Roho.
But some people, they deny some gifts here.
Lakini baadhi ya watu wanakana baadhi ya karama, wanakuwa na maswali kwenye karama mbalimbali hapa.
They question some gifts here. For example, they question the gift of speaking tongues.
Kwa mfano wanauliza kuhusu karama ya kunena kwa lugha, karama ya kunena kwa lugha.
The gift of tongues. They say, well, how do you speak in tongues?
Sema unanenaje kwa lugha?
Speaking tongues is just you speak Kinyamwezi and Kichaga.
Kunena kwa lugha unanena Kinyamwezi au Kichaga,
You speak your vernacular language.
unanena lugha yako ya kiasili.
And they say that is speaking tongues.
Alafu anasema hiyo ndio kunena kwa lugha.
That's a great misunderstanding.
Yaani huko ni kukosekana kwa maarifa.
You have misunderstood what is speaking tongues. Now, some, they agree with the gift of healing, but they deny the gift of prophecy.
Hujaelewa maana ya kunena kwa lugha. Wengine wanakubaliana na karama ya uponyaji, lakini wanakana karama ya unabii.
When you prophesy, they say this is the spirit of divination.
Ukitoa unabii wanasema hii ni roho ya utambuzi.
This is the spirit of divination.
Hii ni roho ya utambuzi, ni roho ya kipepo.
This is the demonic spirit. Come to the works.
Njoo sasa kwenye kazi.
They are works of God.
Kuna kazi za Mungu na kuna watu wengine wanatambua.
And some people, they recognize. You see, they even when they look at the world, they say, this is God has created the earth, the mountains, the skies, and all comets and all stars.
Unaona? Wakiangalia dunia wanasema Mungu ameumba dunia, milima, anga na nyota zote.
They say God created them.
Wanasema Mungu ameziumba.
They believe.
Wanaamini ukizaa mtoto wanamtukuza Mungu.
When you give birth to a child, they glorify God. They even go to church and give an offering of thanksgiving.
Wanaenda hadi kanisani, wanatoa sadaka ya shukrani.
They say, God has given us a baby.
Wanasema Mungu ametupa mtoto, ametupa mtoto.
God has given us a baby. We are here to give thanks and to testify.
Tuko hapa kushukuru na kutoa ushuhuda.
But when you say, I have healed a HIV patient, they deny.
Lakini ukisema nimepona mgonjwa wa HIV, wanakana.
They say, no, this is a lie.
Wanasema hapana, huu ni uongo.
If you can heal a sick person, an HIV patient, why don't you go to the hospital?
Kama unaweza kuponya mgonjwa wa HIV, kwa nini usiende hospitalini?
They agree with some and they deny some.
Wanakubaliana na baadhi na mengine wanakana.
And because of that, they ate a bread which is half baked.
Na kwa sababu ya hilo wamekula mkate ambao umeokwa nusu, haujaokwa kamilifu.
It's not full baked. So they do not even know the real taste of it because they have ate the side which is not baked.
Hawajui ladha kamili ya hiyo mkate, kwa sababu wamekula upande ambao haujaiva.
So they do not know the real taste of it.
Hawajui ladha kamili, hawajui
They do not know. And they are not even fed up.
Na hata hawajashiba.
They are not satisfied because they have eaten the half of it, not the full of it.
Hawajashiba kwa sababu wamekula nusu tu, sio mkate kamili.
But we as RGG, my God, we have chosen to eat the whole of the bread.
Lakini sisi kama RGG tumechagua kula mkate mzima.
We believe what it is written.
Tunaamini kilichoandikwa.
We believe what it is written.
Tunaamini kilichoandikwa.
He gave some to be apostles. We believe apostles are there.
Alipewa baadhi kuwa mitume, tunaamini mitume wapo.
He gave some to be prophets. We believe prophets are there.
Na baadhi kuwa manabii, tunaamini manabii wapo.
There is the gift of miracles. We believe miracles.
Kuna karama.